Bwana.
Hapana, lazima ukae unisikilize bwana.
Huyu
Bwana.
Ubishi Challenge.
Hii dunia hii kuna hatari. Yaani mimi kuna vitu nasema nimeona, kuna vitu kumbe sijaona bwana. Katika kutembea tembea kwangu jana, nimepita mitaa pale kati, nikakutana na nyoka anawika kama kuku, nikajua ni kuku tu ndo anawika jogoo, kumbe alafu kavaa shanga. Yaani sasa nikajiuliza, sasa huyu shanga za nini? Nitaka nichukue jiwe nimpige, akasimama hivi akafanya basi nikasema au sio wa kawaida huyu, lakini kimwangalia ni mwenyewe mwenyewe kabisa pale. Nikasema yeye, dunia sijaona vitu vingi.
Okongo, Okongo, inaonekana mnajua vitu vingi sana. Naomba niulize swali. Hivi mwenyekiti, neno la mwenyekiti lina maana gani?
Wewe mtoto mdogo unauliza vitu vya ajabu. Sisi ndo wazee wa mjini, afu wa miaka mingi kitambo. Mimi mwenzako usinione hivi, nimekula chumvi mdogo wangu, nimekula chumvi sana na miaka mingi, nimeona vitu vingi, afu najua vitu vingi. Kwa hiyo swali lako wewe ni la kawaida sana. Nimekula chumvi, hata kujichanganya ukinilamba tu unaugua safura.
Asema dogo kauliza swali zuri, sikutegemea dogo mwenye marasta rasta anaweza kauliza swali zuri kama hili. Dogo rasta lakini kauliza swali la akili.
Sasa labda kwambia maana mwenyekiti. Maana ya mwenyekiti ni yule aliyekalia kiti.
Oh, no, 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 no.
Unajua? Lakini yule aliyekalia kiti kwa mfano akaondoka pale, akaja yule aliyeenda kununua akakichukua, yule ndo mwenyekiti halisi. Sio, unanielewa? Sasa kwa namna moja au nyingine, aliyekitengeneza, acha aliyenunua, aliyetengeneza yule kwa uhalisia, sasa yule ndio master kabisa, ndio mwenyekiti.
Bwana samahani. Mimi hapo hapo na swali kidogo nataka nikuulize. Dogo kauliza swali kuhusu mwenyekiti ni nani.
Ndio.
Umenielewa? Wewe umemjibu, umemwambia mwenyekiti ni yule aliyekikalia, mara unabadilisha tena, yani ueleweki, unasema mwenyekiti ni aliyekitengeneza. Mara unasema mwenyekiti ni aliyekichukua, aliyekinunua. Sasa unajua kwamba kiti hakiwezi kukamilika bila mbao?
Ndio.
Si unajua hilo?
Ndio.
Na mbao si unajua kwamba haziokotwi?
Lazima ukakate mti utengeneze.
Na kabla ya kukata mti kuna kitu kinachoitwa kuupanda, kwa sababu mti hauwezi ukakatwa bila kupandwa.
Ndio.
Mti unapandwa. Unajua kwamba kuna mtu ambaye anapanda?
Sasa yule naye akiwa kwenye sehemu yake ni mwenyekiti.
Mimi nafikiri mwenyekiti labda katika kwa kuharakisha harakisha kwako mambo ungetuambia mwenyekiti labda yule aliyekikalia, mwenyekiti yule ambaye ameenda amechukua zile bidhaa akazipeleka kwa seremala. Mimi ningekuelewa, lakini sio kwamba mimi ninavyosema hivi simjui mwenyekiti. Mimi mwenyekiti najua ni nani.
Wewe unamjua wapi mwenyekiti wewe? Wewe unataka kuniambia una swala jipya kuliko hilo?
Mimi mwenyekiti namjua.
Unamjua kivipi?
Mwenyekiti haipo hivyo unavyosema wewe. Uwenyekiti ni cheo. Mwenyekiti ni kiongozi wa juu, hiyo kwenye kikundi au hiyo kwenye taasisi yoyote ile. Na mwenyekiti yeye ndo ambaye anakuwa anaongoza vikao vinapokuwa vinafanyika. Yaani yeye akisema wewe ongea, akakuruhusu unaongea, yeye ndo anafungua kikao, yeye ndo anaamrisha jambo liende vipi, liende vipi. Huyo ndo mwenyekiti, kiongozi wa juu kwenye kikundi, kwenye taasisi, kwenye shirika, kwenye nini.
Acha kumwongopea kijana. Kijana huyu usimwongopee. Kijana anataka kujua vitu vingi. Sasa unapomwongopea kijana, unafanya ubongo wake unakuwa unalemaa. Sijui unanielewa?
Dogo, ushapata jibu bado? Mimi umenielewa hujanielewa?
Wewe kidogo kama unaelekea.
Kama naelekea, umeona?
Mdogo wangu anakudanganya. Mwenyekiti ni kama nilivyokuambia. Wewe unaniambia dogo,
Sasa ngoja. Well and done. Ngoja sasa hapa tunachotakiwa kufanya, tunampigia mtu ambaye yupo kwenye haya masuala ya uongozi. Na yeye ni kiongozi, atuambie sasa. Tunampigia na mweka loud atuambie mwenyekiti ni nani.
mpigie.
Ukipata wewe, mimi niko tayari unipe adhabu yoyote. Nikipata mimi nakupa adhabu ya aina yoyote ninayotaka mimi.
Sawa, sawa.
Tuna beti yani.
Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Napiga simu.
Acha kudanganya danganya. Piga.
Napiga ndio. Mimi nakaa kigonjwa. Mimi ninavyopenda ubishani. Ngoja nipigie Fernandez. Fernandez huyo hapa. Leo nataka kudanganya umma wa mtume huu.
Tulia kijana.
Tulia. Spika wa bunge. Nataka kudanganya danganya watu, mimi nikuchekee na nipo hapa hapa, mkombozi wao yu hai. Fernandez.
Naam, halo.
Inakuwaje mtaalamu?
Salama tu, habari yako?
Safi bwana, samahani kiongozi. Mimi nina swali kidogo, ashakumsoma tusi bwana eh. Naomba unisamee kama nitakuwa nakukwamisha mambo yako.
Ah, bila samahani, karibu sana.
Sijui una muda nikuulize?
Ndio, karibu sana.
Swali langu mimi linahusiana na masuala ya uongozi. Nilikuwa nauliza mwenyekiti ni nani? Yaani cheo cha mwenyekiti ni mwenyekiti ni mtu wa aina gani?
Aha, mwenyekiti kwa lugha fasaha ya Kiswahili ni kiongozi wa juu katika shirika au kama vile bodi au kamati.
Eh. Eh. Eh.
Mwenyekiti ndio anaongoza vikao vyote katika kikundi au shirika husika. Kwa kifupi.
Ah, haya, asante, asante kakaangu Nandez. Huna baya baba, huna baya.
Haya, karibu sana.
Haya.
Hamna mkongo.
Haya. Kiko wapi cha kumchinjia mgeni mwenyeji alale na njaa?
Naongea sana hapo sio.
Kiko wapi? Mimi najua sana. Mimi nimeishi sana. Kila kitu nakielewa. Nyenye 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 nyenye. Kiko wapi?
Vitu vya kawaida hizo bwana.
Ah, hivi sio ulijinasibu sana hivi, haviwezi vikawa vitu vya kawaida, na huwezi ukadanganya umma wote huu alafu mimi nipo hapa hapa eti afu nikaushe tuniache lipite.
Mbona vitu vinakuwa vigumu?
Haijawahi kutokea. Wewe vipi? Mkombozi wao yu hai na kaje kimya. Sasa baba, wewe lazima nikupe adhabu.
Ndio.
Tulikubaliana hapo.
Tukubaliana hapo.
Tumebeti kabisa tena akaongea kwa mashtiti kabisa.
Kwenye mjuaji umezingua.
Ndio.
Ndio.
Sasa inakuwaje?
Nakuja basi.
Haya, hapo hapo.
Hapa uondoki mzee.
Hapo hapo. Wewe malizana naye.
Na usiogope, sio kwamba mimi nakupa adhabu kama adhabu, mimi nakupa challenge.
Ah, challenge. Ah, hiyo sawa kawaida.
Challenge ninayotaka mimi ufanye, unaona hii barabara hapa mtaani kwetu. Nenda pale barabarani katikati, kaa pale, unakaa kama Mungu wa Kihindi hivi, unakinga huku na huku. Umeelewa? Alafu kila anayepita umkumbatie.
Ah. Wewe.
Ndio nataka ufanye hivi.
Ah, kipita mke wa mtu.
Hiyo sasa mimi sijui, mimi nimekupa challenge uifanye kwa sababu ulileta ubishi.
Sio wewe.
Tukabeti, tumekubaliana, hutakiwi kukiuka makubaliano. Nenda pale, fanya ninavyotaka. Oa, kimbio.
Asinyooshe kidogo.
Kwanza una mbio za kumshinda dogo lako. Tunakufuatilia
Huku kulia huku sio huko huku.
hapo hapo hapo. Uvue na shati. Vua na shati hilo.
Na ukurutu huku nyuma.
Utajua wewe sasa.
Haihusiani. Beti ni beti. Vua shati hilo.
Oh, mbona mvui yule?
Na makovu makubwa mgongoni baba wewe.
Kwa hiyo hutaki kuvua shati au sio? Baridi, wewe fanya hivyo hivyo nilivyokuambia. Alafu usifanye kama unajuana na sisi. Fanya kama hatujuani. Sisi tutakuwa tunaangalia movie inavyoenda.
Yes, mjuaji sana.
Hiyo ndio dawa ya watu wanaojifanya wanajua kila kitu.
Ya.
Oh, afu unajua katika maisha ukiwa unajua kila kitu hautokuja kujua abadan. Na upati kitu kipya, huwezi kujifunza. Katika maisha kila siku watu tunajifunza. Sasa wewe mtu gani kila kitu wewe unajua wewe? Hamna kitu kama hicho.
No, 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 no.
Njoo rudi hapo, hatutaki mkimbize mtu kama hivyo. Kama kagoma kukumbatiwa, achana naye, kaa hapo, subiri mwingine. Yaani tunachotaka uwe unakumbatia watu tu. Sawa? Oh, unakimbiza watoto wa watu, mtoto wa watu akijikwaa akivunjika mguu huyo. Unataka utuponze wote. Kadondokea kwenye mtaa ule, kavunjika mtaa ule, waliokopo mashuhuda nani na nani hatujatajwa. Tulia hapo, kila anayepita umkumbatie. Huyo hapo mwingine anakuja umkumbatie.
Challenge hizi jamani. Challenge gani mimi mtu mzima sasa nakaa barabarani hapa kama kibwengo. Watu wanasema jamani analoge yule analoge. Kweli? Sawa. Mjinga saa kwenda. Sio saa kurudi. Itafika tu, kuna siku itafika. Bora wakamkumbatia shughuli hizi. Wewe mnakimbia. Jamani. We Moja. Wow. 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 Yeah.
No, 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 no.
Nimefaulu. Wayo!